By mask.
Haya, tubadilishe gia kidogo sasa, tuangazie taarifa za kimataifa ambapo kongamano la 79 la Umoja wa Mataifa linaendelea huku swala la usalama likionekana kuwa kivutio kikubwa cha mada. Mwanahabari wetu Lois Wangoi anapumua hewa safi za Marekani na anatupasha mengi kutoka New York.
Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa liliandaa kikao maalum cha kutathmini hali ya usalama ya mataifa yaliyoko chini ya muungano wa Umoja wa Mataifa. Mkutanoni ilibainika kwamba vita baina ya Israeli na Palestina vimesababisha vifo vingi kutokana na ongezeko la watu wanaofariki kila siku kufuatia vita vya kimataifa. Hapa baadhi ya mataifa yakiwemo Sierra Leone, Japan na Malta yakihoji kwamba itakuwa mwafaka kwa mataifa hayo yanayozozana kusitisha makabiliano yote ya kivita ili kutoa nafasi kwa mapatano ya amani. Aidha, mataifa mengine kama vile Uingereza, Guyana na Algeria yalisema kwamba suluhu ya kudumu itapatikana baina mataifa jirani ya Palestina na Israeli ikiwa tu suluhisho la kisiasa litatangazwa, huku akipendekeza mataifa waandani wa mahasibu hao wawili kuandaa kikao cha kisiasa na viongozi wa kisiasa kutoka nchi za Palestina na Israeli ili kutatua mgogoro huo uliochangia maelfu ya vifo na uharibifu mkubwa wa miundo misingi nchini Palestina. Kwa upande mwingine, mataifa ya China na Marekani yametaja kwamba njia mwafaka ya kutafuta amani ya kudumu baina ya Palestina na Israeli ni kunakiliwa kwa suluhu ya mataifa mawili ili kila mmoja kuwa na taifa lake binafsi kando na ujirani. Israeli ambayo ilikuwepo mkutanoni ililaumu Palestina kwa kuwateka nyara raia wana Israeli huku ikitaka kongamano la Umoja wa Mataifa kutoegemea upande wa Palestina katika vita hivyo vinavyoendelea. Katika kikao hiki cha Baraza la Usalama, Israeli ilikaripiwa kwa tukio la Septemba tarehe 9 ambapo wanajeshi kutoka Israeli walishambulia magari ya ufadhili ya Umoja wa Mataifa UN yalipokuwa njiani kupeleka chakula na madawa nchini Palestina, kikuu zaidi ikiwa ni dawa za chanjo ya polio kwa watoto.
Mkutanoni, wana Israeli na vilevile wale wa kutoka Palestina wametakiwa kuongoza jitihada za amani, ikifahamika kwamba wao ndio wanaoshuhudia makali ya vita kwa kupoteza maisha, kupata wakimbizi wa ndani kwa ndani na vilevile uharibifu wa miundo misingi kwa upande wao. Lois Wangoi, NTV, jijini New York, katika mkutano wa UNGA Marekani.
Asante sana Lois. Serikali ya Japan imetoa ufadhili wa madarasa